Mtu anayefarakanisha Waislamu akaanzisha madhehebu, akaingia dhehebu lingine, akaacha wasila hii, ihdina sirata limu stakimu, njia moja imenyooka, moja tu ya kwenda kwa Mungu. Waefeso 4:4, Mungu mmoja, roho moja, dini moja, sirata. Hakuna madhehebu matatu wala manne, dhehebu liko moja, njia iko moja tena, limu stakimu ana amta alaihim. Watu wa zamani waliofanya kazi ya dini, Mungu aliwaneemesha wakapita hiyo hiyo, na nyinyi muondwe mupite njia hiyo hiyo. Madhehebu ole wenu. Leo unaona ninavyojichanganya, mmeanza Kadiani mkatoka, Salufa mmetoka, Answari Ngwingwi mmehama na mnaondoka. Leo nafikia mtu anaharamisha ubwabwa siku ya Maulidi, mboga samaki, anahalalisha kenge. Kenge ameliwa juzi juzi hapa naipanga, ameliwa kenge. Sisi mashehe ubwabwa au mashehe kenge, sijui jina nzuri liko hapa kati ya shehe ubwabwa na shehe kenge. Hawana sera, hawana aibu, vitu vya kuharamisha vimejaa sokoni pale tele, pulu, bangi, mipira, wanaacha, wanakuja kuingilia hapa, zikiri haramu, zikiri la haifai, zikiri he he hamimu kwenye Kurani zimejaa tele hizo he hizo. Li asmal urda ni unarudi kwa Mwenyezi Mungu, he inarudi kwa Mwenyezi Mungu na kudhikiri kule kama smart fil dhikri, hata wewe unadhikiri hiyo unayekataa hiyo. Na ukitaka kuona kweli dhikiri hii imeingizwa kwa kila kifua, hata wengine hawapati kitu. Sasa leo mchana huu fanya fanya kila ugali na shemeji hiyo, wasubiri watoto wamwagike, nenda na shemeji ndani chumbani kachomeke, alafu usidhikiri uone kama utamwaga wewe. Kudada deki. Uswalie tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kesho nitakuwa madrasa ile. Mtu na hoja, una maelezo kabla ya hafla leo jioni, una vitabu vyako, una tena. Mimi siwasumbui mashehe, naambia mashehe kae pembeni hapo, niacheni vitafunio vya ubaba nitafunie peke yangu. Mimi sioni dini nyingine tofauti na Uislamu. Wewe sijui utakuja na hoja gani ukauacha Uislamu ukaenda kwingine. Lakini Uislamu ni vitendo. Wa man amila swaliha fahuwa limumin, sio balabala, vitendo, kufanya vitendo. Nashukuru imamu hakujua kama litafanyikaje, nitasemaje, lakini amenipa nafasi. Na ujio wangu mawazo, mimi sio shehe. Ujio wangu leo litakuwa mimi niwepo mbali leo, litinginya ziara nilivuruga kwaje, lakini mimi najua Mwenyezi Mungu maana yake anasema nenda Mawazo Chiwale, kuna spika, umeme hautakatika, kuna mja wangu pale Chiwale, mimi Mungu na mtu hatuelewani. Nenda Mawazo, mashehe wameshindwa, nenda wewe kwa kafiri, sitamsafirisha hata umwa, nitamkamata, atakuwepo, akuone, akusikie, kwa maana vitendo anavyovifanya mimi Mungu siridhike navyo. Na kwa bahati mbaya mwezi wa 8 haifiki tarehe 20, mimi nataka nichukue nimuue. Sasa wewe nenda ukamwambie akakusikia, ukishaondoka akiendelea na mambo yake haya yo, nikimpeleka motoni mimi asija kanilalamika. Kwa hiyo baba, safari hii ya kwako unajifahamu, unajijua. Wewe ukiona masihara baki endelea na fitina zako na mipango yako, isipokuwa anatifulu kullu almaa bishuhadai, mimi nitakuwa shahidi, kwa sababu kila unachokisema Qur'ani 13 surati Radi aya 11, Mungu anasema kila mtu ana kundi la malaika kuliani kwake, sio wawili, kundi kushoto na kuliani. Kila malaika amepewa kazi maalumu. Kuna malaika wa kurekodi sauti, yani unachokiongea tangia ungali mdogo. Kuna CVU maalumu ipo. Kuna mwingine ana kamera unapotembea, mwingine anashughulikia mavazi, Mwingine anashughulikia riziki, anakagua riziki hii, ahsanul khuluqu taami alhalala, huyu anakula leo riziki ya halali. Kuna malaika wanashughulikia nini unachokifanya na mkeo. Kama unaacha kutumia Airtel ukang'ang'ania Tigo kwa mke wako, maana watu jamani, Tigo imebadilishwa. Tigo ya nini? Mbona Airtel ipo? Tigo ya nini? Unang'ang'ania Tigo ya nini? Kwa hiyo